Naomba vipi?
Hebu mlete mtoto. Mlete mtoto huyu. Hebu wewe, kama hutaki kunipa mtoto, hebu mrudishe pomtoa kule. Mrudishe pomtoa haraka. Hivi wazazi wengine wana akili kweli? Yaani wanaenda kumwachia mtoto mtu kama yule? Da. Inasikitisha sana. Namuonea sana huruma yule mtoto.
We, si nilikwambia hapo usije hapo. Eh? Toka, toka, toka. Ondoka. Sikuhitaji tena hapa. Hivyo upoje wewe? Eh? Kama ni wewe mwenyewe umenishinda, eh? Unakuja tena kifaranga chako hapo, unaniletea kifaranga chako kingine hapa. Na sijui umempata wapi kwa kifaranga chako hicho. Unataka uje kuniongezea matatizo tu hapa mimi kwangu, eh? Wewe.
Ah, jamani. Majuto, lete hiyo ufagio nikusaidie. Lete bwana wewe, nenda ndani kapumzike. Lete fagio bwana ili nikusaidie. Wewe nenda ndani kapumzike. Wewe hebu lete ufagio. Basi.
Karibu sana dada.
Haya, asante.
Karibu.
Haya.
Sasa dada, hivi nataka nikuulize kidogo. Mimi sijakuona wewe ukiwa na ujauzito. Sasa leo nakuona una mtoto kidogo unanishangaza.
Wewe mtoto wangu.
Wa kwako? Nilishawahi kumkuta wewe mtoto akiwa amebebwa na chizi, mtu mmoja kama ana tatizo la akili hivi.
Ah, ni story ndefu tu lakini huyo niko naye mimi sasa hivi mtoto.
Haya.
Haya. Wewe umetoa wapi mkate?
Hebu lete mfuko. Wewe acha. Usichukue mikate ya kuokota. Umenielewa? Mimi nitakupikia chakula kizuri, sawa? Ah, twende twende twende. Twende.
Hivi nyie mnanichukuliaje mimi? Sikiza nikwambie kitu. Hivi amnifahamu mie? Amnifahamu vizuri nafikiri. Baraka. Baraka. Nikafikiri kwamba hiyo minywele mingi ni akili, kumbe ni mpumbavu kiasi hichi.
Hivi kaka, ni kuheshimu namna gani ndio ujue na kuheshimu kama ndugu yangu? Tumeongea humo ndani, huna majibu kuhusiana na ndugu yetu tunayemtafuta. Eh? Na unajua Majuto ni mtu muhimu kwetu. Tumemtafuta, tunafika hapa unatujibu majibu ambayo hayaeleweki.
Shut up. Haisaidii. Haisaidii chochote. Japo tumeongea vitu vingi, nimeelekeza jinsi gani nilivyo mbele. Ina maana nyinyi ndio mnaumia zaidi kuliko mimi. Nyinyi mnaumia zaidi kuliko mimi. Eh?
Tena ikiwezekana.
Huyo ni mpumbavu wenu, alikuwa anifanyia vitu vya ajabu ajabu sana huko ndani.
Kwa hiyo kukosekana kwake hapa hakuna maumivu kwako, si ndio? Yaani kaka, hapa ndipo unaponishangaza. Amekuharibia kitu gani akiwa kwenye nyumba yake? Vitu vyote vinavyoonekana humu ni vya mama yake ambaye kwa sasa hayupo duniani, na yeye ndio mrithi pekee ambaye wewe unadai kwamba ameharibu vitu vyako.
Oh.
Una kitu gani humu ndani zaidi ya vitu ambavyo umevikuta? Sikiliza, hii nyumba pamoja na vitu vilivyomo hakuna cha kwako. Vilikuwa vya dada yetu na mrithi pekee ni Majuto ambaye ndiye tunayemtaka hapa. For which purpose unatuambia ameharibu vitu vyako?
Kama huyo Majuto anawauma sana, anawauma sana, ameingia ndani ya mioyo yenu, naomba mtoke hapa mwende mkatafute huko. Ya, sio hapa. Na hata nyinyi dada Mariam, na wewe ukileta upumbavu wako, na wewe usikanyage hapa kwangu. Mimi ndio niliokabidhiwa hapa, haijalishi kwamba ni nini. Sawa, kamtafuteni huko. Baraka, ondokeni kamtafuteni huko sasa. Na ikiwezekana msirudi kabisa hapa. Eh. Mwangalie kwanza mwenyewe. Ukikuwa na ungepata hiyo mwenyewe upate akili. Ai! Pumbavu. Mnakuja kuletea masala masala yenu hapa.
Marahaba, karibuni.
Asante. Nimekuja uje unisuke.
Ah, jamani, mwenzenu leo siwezi kuwasuka. Yaani mtoto anasumbua.
Mbona mimi jana ulinisuka?
Leo siwezi kuwasuka, mtoto anaumwa.
Haya. Haya, kwa heri.
Si tunaenda.
Haya, poa. Haya, kwa heri.
Samahani ndugu zangu.
Haina shida, karibuni.
Asante sana. Jamani, sisi mnavyotuona hapa tuna shida. Ya, tuna shida. Shida yetu ni kwamba kuna mtu tunamtafuta. Ni kijana wa kiume, ana uso mwembamba mwembamba, lakini ana shida ya akili pia. Anaitwa Majuto.
Majuto.
Sina kumbukumbu kama nimewahi kumuona.
Ah, umesema ana uso mwembamba mwembamba?
Ndio.
Huyo anaitwa Majuto.
Anaitwa Majuto na ana shida ya akili.
Ehe. Hata asubuhi leo alipita hapa. Ana mtoto hivi. Beba mtoto.
Yeye ni wa kiume na
ndio.
Huyo hana mtoto.
Sasa yule mtoto atakuwa nani? Au pengine sio mwenyewe?
Labda.
Anyway, naomba tusaidiane kwa jambo moja. Naomba niwaacheni namba yangu ya simu ili kwamba pindi akipita tena mnijulishe kwa namba hiyo.
Sawa, haina shida.
Ya, hiyo itakuwa ni njia nyepesi zaidi kwa upande wetu.
Ila poleni sana.
Inaisha na 50.
Haya, sasa sisi endapo akipita tena hapa nitakupigia.
Basi nitaomba usaidizi wenu sana.
Poleni sana lakini.
Asante.
Haya, karibuni.
Basi ndio kama hivyo nilivyokuelewesha.
Majuto!
Jamani, huyu mnamjua?
Ni ndugu yetu huyu, tunamtafuta muda mrefu.
Ndio hivyo dadangu, yani hata hivi tunashukuru kumkuta hapa. Tumezunguka sana kwa ajili yake.
Basi ningeomba tuende tukazungumzie nyumbani kwa sababu hapa kuna matatizo kidogo yametokea.
Chukua kwanza. Kiukweli dada yangu, binafsi yangu ni kushukuru sana, lakini haitoshi kwa upande wangu tu. Mimi na dada yangu tunakushukuru wewe kwa sababu juhudi zetu za kumtafuta huyu ndugu yetu zilishaanza kufika kikomo, kwa sababu hazikuwa zinazaa matunda kwa kadri ya matarajio tuliyokuwa nayo. Kwa tulivyofanikiwa kumuona na kuona yupo kwenye mikono yako katika usalama huu ambao tumemuona nao, kiukweli sisi tunakushukuru sana. Lakini pia tukiachana na haya yote ni kwamba ni shauku yetu sisi tuweze kuondoka naye, japo pia kuna jambo limetushtua kwenye mazungumzo yetu kama ulivyotuambia kwamba hata huyo mtoto alifika naye. Sasa kiukweli katika tafakari zetu, ukiona vyema basi unaweza kuturuhusu pia, kwa sababu ni shauku yetu kuondoka na ndugu yetu, tukaondoka pia na huyo mtoto, kwa sababu ni kama yupo mikononi mwake pia.
Muondoke nao wote?
Ndio.
Mimi ningeomba angalau pengine ningeondoka naye tu huyu, lakini mtoto ningeomba mniachie, kwa sababu unajua nimewazoea sana.
Haina maana kwamba sisi tumeongea hivyo ni kwa ubaya, ila tumeongea tu kwamba hawa watu umeishi nao kipindi kirefu sana na umewasaidia vya kutosha. Pia na sisi basi tupe twende na wapi nyumbani, ila kama mwenyewe umelizia kwamba mtoto baki naye, basi bakia naye, basi sisi tutafanyaje? Tutaenda na huyu. Ila sisi wote ni ndugu, siku ikitokea unakuja unamtembelea Majuto, na sisi pia tutamleta kwako, atakutembelea, basi maisha yanaenda.
Mimi tu nipende kukuweka wazi kwamba tulihofia kwamba Huenda ukawa kwako ni mzigo mzito zaidi, lakini kama amani ya moyo wako imeridhia ubaki na huyu mtoto na sisi pia tuondoke na ndugu yetu, hilo kwetu ni jambo jema. Ila tu cha kufahamu ni kwamba sisi tumeshakuwa ni ndugu.
Ndio.
Ya, katika hili sisi tumeshakuwa ni ndugu na tunayo sababu pia ya kuendelea kuwa na umoja huu. Nafikiri dada, tubariki mtoto abaki, lakini tuondoke na ndugu yetu, na kuwa ni vyema zaidi. Dadangu, asante sana.
Asante.
Asante sana.
Nashukuru.
Tunashukuru.
Karibu tena.
Asante sana. Asante.
Tokeni huko.